Bana vipi? Tumekutana kabisa na hii hapa ni sehemu ya 4. Tunaendelea kuelekezana namna ya kumix. Okay, tuliweza kuona sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, lakini pia wafuatiliaji wakubwa ambao wananifuatilia kila siku, kila ninapotoa tutorial mfululizo, wanakuwa watu wa kwanza kuangalia. Na mimi kabisa ambao tulianza nao episode ya kwanza na ya pili na ya tatu, najua kabisa na hapa wanajua nini ambacho tunaenda kukiendea sasa hivi. Okay, bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe mgeni uliyenifikia kwa mara kwanza kwenye channel yangu hii ya Daizo, ya Mix Daizo. Ufanye vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hii, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama kengele, kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye channel yangu hii hapa. Itapendeza sana ukifanya vitu kama hivi hapo. Tulimaliza kumix hizi hapa main vocal.
Wacheleli anje kulwa mongo mo.
Waine na makalama wa mwito.
Okay, nikasema kwamba tutakuja kufanyaje kuzibalance. Sasa mimi nimeona kabla kuzibalance anatakiwa tu mix na backing, ili wakati tunafanya marekebisho ya kubalance vocal zikae sawa, lazima tuje tu balance zote kwa pamoja ili tupate matokeo mazuri zaidi na zaidi. Okay, kama ilivyo kawaida lazima upane left and right.
Onda nabinyemya shishibe lele bile binwa bya makala bya olusha suwa.
Okay, nita create group la backing. Okay, nitazishika namna hii. Alafu baadaye nitakuja ku create, tutaandika backing. Okay, sawa. Tushakuwa na group la backing.
Kelwa nabionda bile binwa.
Okay, cha kufanya hapa ni kuingia katika group hili hapa na kuangalia nini ambacho tukiweka hapa.
Bya makala.
Kitu cha kwanza mimi nitakuja kuweka kitu hii hapa. Nitachukua V compressor hii hapa. Nitaiweka hivi.
Bya olusha sowakelwa nabionda nabinyemya.
Kuna preset ya backing hapa unaweza ukatembea nayo.
Shishibe lele.
Okay, kwenye analog nitazima, sitaki analog.
Bile binwa bya makala bya olusha sowa.
Okay, kama nilivyokuambia kwamba mimi sitaki mambo mengi kwenye kumix. Natumia vitu vidogo tu lakini tunapata matokeo mazuri. Chukua tu hii hapa. Ukishamaliza kuichukua hii hapa, njoo tuiset. Okay? Tuset namna hii. Tuset namna hii. Hii hapa tutaiweka, tutakuja tuiweke hapa. Namna hii. Okay, tusikilize before, kabla tujaweka double. Ilikuwa inasikikaje? Ilikuwa inasikika hivi.
Baada ya kuweka double inasikika hivi.
Byaolusha sowakelwa.
Hapa tutakata namna hii.
Nabi.
Tutaingia tena kwenye group letu hapa. Njoo chukue, kuna kitu hiki hapa. LQ hii hapa ambayo inapatikana katika FabFilter. Njoo kuna preset hapa ya stereo. Njoo uchukue stereo enhancer hii hapa, namna hii hapa.
Onda nabinyemya shishibe.
Okay, namna hiyo. Alafu njoo hapa, wale ambao tunatumia Cubase 13 Pro tumerahisishiwa mambo. Chukua preset ya backing. Okay. Ukiona yeye ndio unabadilisha nyingine, zipo nyingi kibao. Kama utatamani kutumia Cubase Pro 13 basi ni cheki tu kwa namba yangu. Ni cheki tu. Baadaye pale tunakuja tunaweka hiki hapa. Ni cheki kwa namba yangu, utachangia bando na utaipata vizuri kabisa. Utachangia bando tu. Utaipata vizuri, nitakupa maelekezo namna ya kuinstall kwenye kompyuta yako. Kila kitu kitakaa sawa. Nikuchangia bando tu. Okay, sikiliza.
Bile binwa bya makala byaolusha sowakelwa.
Okay, baada ya pale sasa tunakumbuka okay, kama kwenye effects tuliadi vitu kama hivi hapa. Tuliweka Vablum, tukaweka hii hapa. Sasa tutakuja katika group la main vocal ila la nani la backing, tutaziadi tena hizi hapa. Nitachukua hii, nitaifungua, nitachukua hii, nitaifungua. Tukiplay sasa tusikilize.
Bile binwa bya makala
Okay, ukisikiliza unaona
kelwa nabionda
tunapunguza hapa kidogo tu. Na hapa tunaipunguza.
Nabinyemya shishibe lele bile binwa bya makala byaolusha.
Okay, sasa hapa tunatengeneza effects tena nyingine kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya backing. Kuna hii hapa ili tupate nani? Tupate sound ya reverb fulani hivi. Ya nani ya delay. Mimi nitachukua hii hapa. Napenda sana kuitumia hii hapa kwa sababu inanipa matokeo mazuri sana wakati ambapo mimi nafanya mix. Okay? Wanaohitaji preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao tunaweza tukafanya, lakini pia wanaohitaji plug software mbalimbali zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza kunicheki tu kwa namba yangu hapo 0613134736 au 0613134736. Okay? Hii hapa nimeiweka. Nitazima zote hizi hapa. Tazima. Afu nawasha taa ya juu huku nyekundu hii hapa, afu inaipandisha hivi. Naipandisha namna hiyo, hii naishusha kidogo namna hii. Then nakuja kuisendi katika group langu la backing hapa. Afu tuna play. Tupunguza. Okay, nadhani unasikia kitu ambacho nimekiweka.